Taka utaipata wapi? Ah, unachagua sana jamani. Alafu nilichokuja kugundua hizo nyumba unazotaka hapa kijijini kwetu hapa Bwakira hakuna hizo. Hizo nyumba labda uende Dar es Salaam, Oyster Bay, Masaki, Mbezi Beach, Mbezi kwa Zena kule ndo utapata nyumba unazotaka. Nyumba za huku zote zina matofali ya kuchoma. We unataka mijumba mizuri alafu tuko kijijini.
Emo Mkojani, nisikilize bwana. Udalali kazi yako. Umenielewa? Mimi ninachojua wewe unafahamu majumba yote, unafahamu vibanda vyote, unafahamu kila kitu kwa sababu wewe ndio dalali. Alafu isitoshe hicho chumba ulichonipeleka mara mwisho chumba kidogo Mkojani, eh? Mimi naingiaje kwenye chumba kama kile? Nimekwambia nina kitanda cha 6 kwa 6, nina masofa, nina kabati. Wewe chumba kile mimi naingiza vipi?
Hapo safi. Sasa kama una vitu vingi, kwa nini usipangishe chumba na sebure? Chumba kimoja kina futi 7 kwa 7. We una mavitu kibao. Haya, hivyo vitu vingine unaweka wapi? Sasa chumba kile umekataa, kile kule umekataa.
Basi sawa, mimi nakubali nitafutie chumba na sebule, ila mimi nalipia chumba, wewe utanilipia sebule.
Nice one.
Eh?
Exactly. Nakulipia sebule.
Eh?
Nakulipia sebure. Sisi tunalipa tu, sie tuna pesa hatujui cha kufanyia. Nakulipia sebure, unasemaje?
Hebu acha ujinga bwana. Sikiliza Mkojani, mimi nitafutie chumba ya hela ambayo mimi ninayo, lakini nitafutie nyumba yenye hadhi bwana. Sio majumba unanipeleka mabondeni huko, mimi naenda kuishije bwana?
Oya wewe sikia wewe. Wewe sikia wewe. Hii nyumba ninakupeleka ndo ya mwisho. Hii ndo ya mwisho na cha mguu utatoa.
Sawa, twende tukaione. Sawa, twende tukaione.
Yaani hapo ikishindikana unanipa cha mguu changu, jikatae na maisha yako. Sijawahi kupata mpangaji mwanaume lakini ana mambo ya hovyo ya hovyo. Au wewe wale pita huko.